Mchambuzi kutoka katika kituo cha habari cha Clouds Media, hapa namzungumzia Shaffih Dauda. Yeye ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kati ya Haji Manara pamoja na Ally Kamwe. Nani amwachie mwenzake kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu taarifa na tetesi mbalimbali zinaeleza kwamba ni ngumu sana wawili hawa kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana kushirikiana ni lazima mmoja awe juu ya mwenzake ili mambo yaende. Kwa maana ni aidha Haji Manara awe ndio mkuu kwa Ally Kamwe au Ally Kamwe awe mkuu kwa Haji Manara ili kazi ziende vizuri. Sasa basi, Shaffih Dauda ametoa mtazamo wake, nani inabidi awe juu ama ni nani ambaye amwachie mwenzake nafasi hiyo ya uafisa habari. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Shaffih Dauda, mchambuzi nguli wa soka kutoka nchini Tanzania, anasema ya kwamba Ally Kamwe pamoja na Haji Manara, mtu ambaye anapaswa kumwachia nafasi mwenzake ni Haji Manara. Haji Manara inabidi amwachie Ally Kamwe uafisa habari na idara nzima ya habari na mawasiliano katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Ally Kamwe ni kijana. Hivyo Haji Manara inabidi amwachie ama ampishe Ally Kamwe katika nyazifa yake ya uafisa habari na mawasiliano katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu bado ana nguvu, bado ana nishati ya kutosha kweli kweli kuendelea kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hayo ni maoni ya kwake Shaffih Dauda, alikuwa akizungumza akiwa Clouds kwenye kipindi cha michezo. Mimi nimenukuu tu maneno yake Shaffih Dauda kuwa Manara ndio inabidi ampishe mwamba Ally Kamwe. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kati ya Haji Manara pamoja na Ally Kamwe? Nani ampishe mwenzake? Andika hapo maoni yako katika sehemu ya comments.